Karibu sana Bwana Tembo. So nilikuwa nataka nijue kuna swali fulani ambalo nataka uweze kunieleza. Huwa kwa nini mara nyingi unapenda sana kuposti wana mama kwenye social media zako? Video nyingi sana unapenda kuposti wakina mama aiza wakina dada. Kulikoni?
Ya, ni kweli. Mimi kwanza napenda kwanza kuwapongeza sana wakina mama. Wa kwanza mamangu mzazi, kwa sababu kila kitu ambacho nakifikia kwa sasa hivi ni nguvu za mamangu mzazi.
Ndio.
Ndio maana mara nyingi wamama napenda kuwasapoti sana. Wengi wanaweza kujifikiria ni kwa sababu huenda wanapenda wanawake. Hapana, simaanishi hivyo. Mimi kuna sababu ambayo nakuwa na posti wakina mama.
Sababu ipi?
Kama vile mimi kuanzia ningaliki mdogo sana, sapoti ya mamangu ilinisaidia sana mpaka kufika kiasi cha maisha ambayo nafikia sasa hivi. Ndio maana nikiona kama mtu anamuonea mwanamama, roho inaniuma sana. Nataka hata nipambane naye kwa sababu pale anakuwa ananikwaza kikubwa sana. Kwa sababu kama vile wazazi ambao mimi nawapenda sana. Sikiliza nikwambie kitu bwana mtangazaji.
Yeah.
Mara nyingi ukiona maiti ya mwanamama anadondosha machozi.
Ndio.
Hadondoshi machozi kwa sababu kule kwenye anapokwenda eti panatisha. Wala anadondosha machozi kwa kufikiria wanao kwenye anapowaacha usalama wao utakuwa kivipi. Kwa sababu mama ni mpambanaji sana katika familia. Na ukiona mtu ambaye anamkosa mzazi mwanamke anakuwa anapoteza nuru kubwa sana. Kwa sababu mama ni mpambanaji sana katika familia. Kama mimi nimekwambia hapa nyuma kidogo, kama mimi staili ambayo naifikia kwa sasa hivi ni mkono wa mamangu sana. Ndio maana ukiona mara nyingi napenda kuposti wanawake, wasifikiri sana eti kwa sababu nawapenda wanawake, na sababu inanituma mimi na posti.
Asante sana Bwana Tembo, tumezungumza machache lakini baadhi ya watu hawajakufahamu. Ningependa uweze kujitambulisha, na tunashukuru sana kwa message yako ambayo ulitupatia. Yule ambaye amheshimu mama aidha amheshimu mwanamke, kuanzia leo ni vyema ungeweza kumshauri nini?
Kawaida mimi kwa jina la maarufu naitwa Niyonzima Patrick. Jina la kutafuta ugali ni Tembo.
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 Haya, nishaurie wakina Sahura, wakina Biliti, wakina Mbasam, wakina Kingi, wakina Kocha, wanishaurie wanaweza wakaishije na wanawake, aidha wanaweza wakachukuliaje kiumbe mwanamke.
Unajua mara nyingi bwana mtangazaji, kuna watu wanapenda kukosea njia ambayo ilikuwa itarajiwi, kwa sababu kama vile mwanamke kweli, wanawake wanahesabiriwa makosa 75 kwa siku, lakini sisi wanaume tunakuwa na subira mara nyingi pako sasa hatuwagi tunayaresiri, na ndio makosa yake anaandikiwa kusiku. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, kwa sababu wanamke mara nyingi mimi nawapa respect. Jifikiri mwanamke anaweza kabeba mimba nusu ya mwaka, hajui anabeba lijiwe ama kidudu, anakaa nacho namtesa, anakaa nacho mpaka siku atapojifungua, naona anakuletea mtoto. Ndio mara nyingi wanawake napenda kuwapa respect sana. Kila mtu ambayo atabahatiwa kuona hii kitu amsupport sana mwanamke. Mimi nikikuta huko namnyanyasa mwanamke, roho inaniuma sana. Ndio maana kwa nimejipanga jina la Tembo na sababu yake, kwa sababu ile mnyama ule unapenda sana watoto wake. Kajiga mfano wa kuona gisi mama anapenda kupenda watoto wake sana. Ndio maana na mimi nikatokea kujipanga hilo jina.
Mbo, wacha tusije tukaingilia mengi sana kuhusiana na tunaweza kuwa tofauti na mwanamke. Labda nitapenda siku nyingine tuzungumzie kuhusu baba. Leo nasikia umetoa sifa zako nyingi sana kuhusu kina mama. Ni kweli na tunashukuru sana. Mara nyingine nadhania tutazungumzia kuhusu baba, huenda mawili matatu tena uweze kutufundisha. Ya, ningependa uweze kusalimu aidha uambie chochote watazamaji wa EGM Media kama utawaaga kwa maneno mawili matatu, alafu tuwatakie siku njema.
Okay, nashukuru sana kameramani na pongeza ambayo mmenipa na ukaribu sana mmenipa katika hii studio. Nimependa niwatakie kazi njema na kesho niko na nyinyi.
Asante sana wewe ambaye unayetutazama, acha tuweze kukuombea baraka nyingi kwa Mungu. Mungu aweze kukuzidishia neema kubwa na afya na uzima, kwa kuwa umeweza kuacha mambo mengi ukatutazama sisi. Si kwamba sisi ni bora au si kwamba sisi labda kuna chochote tutakulipa, lakini ni upendo wako tu ambao umeamua kutupatia sisi. Kwa hiyo acha tuweze kukuomba kitu cha mwisho. Tusaidie sana hapo kwenye alama nyekundu, aidha kitufa chekundu, bonyeza subscribe hapo, alafu uweze kuwa mwanafamilia wetu. Kesho tukifanya kazi zingine ziweze kuwa zinakufikia kiurahisi bila kungoja kutafuta. Asante sana, ubarikiwe.